Jeshi la malaika wa mbinguni na wafurahi, wafurahi watumishi wa kimungu na panda ya wokovu ipigwe kutangaza ushindi wa mfalme mkuu. Nayo nchi iliyoangazwa na nuru kubwa sana ifurahi, na kwa kuwa imemulikwa na mwangaza wa mfalme wa milele, itambue ya kuwa imeondokewa na giza la ulimwengu. Naye mama kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka afurahi, na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Basi ndugu zangu wapendwa sana, mnaosimama hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, tafadhali muombe pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi, yeye aliyependa kuniweka miongoni mwa Walawi, ingawa sistahili, aniangaze nuru ya mwanga wake na niwezeshe kutangaza mbiu ya sifa ya mshumaa huu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na za mwanawe pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mapendo yote ya moyo na ya akili, na kwa huduma ya sauti. Yeye alitulipia deni la Adamu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta hatia ya mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waamini inawekwa wakfu. Ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu wana wa Israeli, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi ndio usiku ulioondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile nguzo ya moto. Huu ndio usiku ambapo leo popote duniani wenye kumwamini Kristo wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi, wanarudishiwa naye neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakungalitufaa kitu, tusingali kombolewa. Lo, jinsi gani huruma yako kwetu ni ya ajabu! Lo, wema usiopimika wa upendo ulimtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, kwa kweli ilihitajika dhambi ya Adamu iliyofutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, kosa lenye heri lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, peke yake umestahili kujua majira na saa ya kufufuka kwake Kristo kutoka kuzimu. Huu ndio usiku ulioandikiwa, usiku utang'aa kama mchana, na usiku waniangaza kati ya furaha zangu. Kwa hiyo utakatifu wa usiku wafukuza dhambi, wafuta makosa, warudishia usafi walioanguka, na furaha wenye huzuni, wafukuza chuki, waleta umoja wa mioyo na kuzinyenyekesha dola. Basi Bwana mwema, kwa ajili ya neema ya usiku upokee sadaka hii ya jioni ya kukusifu. Ni sadaka linayokutolea kanisa takatifu kwa mikono ya watumishi wake katika ibada kuu ya huo mshumaa wa nta iliyotengenezwa kwa kazi ya nyuki. Na sasa tunafahamu sifa za nguzo hii iliyowashwa kwa heshima ya Mungu kwa moto uwakao. Ingawa moto huo umegawanyika, haukupunguka kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa nta inayoyeyuka iliyotengenezwa na mama nyuki, ikapata kuwa taa iliyo bora. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, yalipounganishwa ya mbingu na ya nchi, ya Mungu na ya wanadamu. Basi Bwana, tunakusihi mshumaa uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uangamize giza la usiku na uendelee kuwaka. Tena upokee kama harufu nzuri, uchanganyike na nuru za mbinguni. Nyota ya asubuhi iukute unawaka, Yaani nyota ile isiyotua kamwe. Ndiye Kristo mwanao aliyetoka kuzimu, akawaangaza wanadamu kwa nuru yake angavu, naye anaishi na kutawala milele na milele.